Benki ya Dunia imetangaza inasitisha mikopo mipya kwa Uganda kutokana na nchi hiyo kupitisha sheria kali dhidi ya watu wa jinsia moja walio katika mahusiano ya kimapenzi. Benki hiyo imesema sheria hiyo inayoharamisha LGBTQ iliyopitishwa miezi michache iliyopita inakwenda kinyume na msingi na maadili ya Benki ya Dunia ambayo haibagui yoyote kwa msingi ya jinsia, jinsi au rangi yake katika azma yake ya kutokomeza umaskini duniani.
My brother and my cousin.
Tangu kupitishwa kwa sheria hiyo inayotoa adhabu kali kwa wana LGBTQ, nchi kadhaa ikiwemo Marekani na Umoja wa Kimataifa umelaani utawala wa Uganda kwa kuridhia kupitishwa kwa sheria hiyo. Sheria ambayo Rais Yoweri Museveni alitia saini Mei tarehe 29 ina kifungu cha hukumu ya kifo kwa mapenzi ya jinsia moja. Kampeni ya haki za kibinadamu na Baraza la Usawa wa Kimataifa ni miongoni mwa mashirika zaidi ya 100 ya utetezi ambayo yameitaka Benki ya Dunia kusitisha mkopo kwa Uganda. Takribani wanachama 12 wa Congress wiki iliyopita walisisitiza matakwa haya katika barua waliotuma kwa Rais wa Benki ya Dunia Ajay Banga.
Friends, family.
Wizara ya Mambo ya Nje mwezi Juni ilitangaza kuwa Marekani ilikuwa imeweka vikwazo vya hati za kusafiri yaani visa dhidi ya maafisa kadhaa wa Uganda. Uganda imekuwa na msimamo mkali na wa wazi dhidi ya mapenzi ya jinsia moja, ikiyataja mapenzi ya jinsia moja kama kinyume na maadili ya utamaduni wa Uganda.